Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni mwaka wangu.
Mwana HAS_BILLION, watu wengi walikuwa wamemisi Chibu Dangote, yani watu wengi walikuwa wanatamani kuisikia tena sauti ya Diamond Platnumz ikiwa kwenye nyimbo mbalimbali, especially nyimbo za kwake mwenyewe, lakini pia sio mbaya hata tukisikiliza baadhi ya nyimbo ambazo anakuwa ameshirikishwa kwa namna moja ama nyingine.
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Ukichukua nafasi yako wewe kuweza kupita kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii, utagundua kwamba karibia baadhi ya comment zilikuwa zinaongelea Chibu achia wimbo, Chibu achia wimbo, Diamond achia wimbo, Diamond achia wimbo. Sasa leo nadhani majibu ya wote ambao walikuwa wanatamani kuona wimbo mpya kutoka kwa Diamond Platnumz, a little bit, wazungu wanasema a little bit, yani ni lazima kwa nafasi yake fulani hivi, huenda ile shauku ya kusikia sauti ya Diamond Platnumz tena ikawa imepunguzwa. Na of course nipo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaona kila ambacho pia na mimi niko ninakiona hapa kwenye hii akaunti ya Diamond Platnumz. Masaa kama 7 fulani hivi ambayo yameshapita, Diamond Platnumz aliweza kuweka hii picha ambayo unaweza ukawa unaiona. Imetengenezwa kutumia lebo ya Wasafi, NWCB Wasafi, then wameandika litawachoma, lakini ni ZUCHU featuring Diamond Platnumz. Lakini hapa kwenye mitandao ya kijamii wamesema official ZUCHU, wakaweka YouTube, Instagram, Twitter, lakini pia pamoja na Facebook. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz wameweka hivyo hivyo. Kwa upande wa Diamond Platnumz wameweka akaunti yake ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini kwenye upande wa YouTube, kwa upande wa Diamond Platnumz naona hapa hicho kilogo hawakufanikiwa kuweza kukiweka. Sasa Diamond aliweza kusindikiza hii picha na maandishi ambayo yanasomeka hivi: linki in bio, hashtag litawachoma, akamtagi official ZUCHU na akajitagi mwenyewe ati Diamond Platnumz. Na mpaka sasa hivi masaa 7 ambayo yamepita, amefanikiwa kuwa na comment zipatazo 3715. Sasa achilia mbali sasa kila ambacho kinaonekana hapa, baada ya muda mfupi kama masaa 7 hayo hayo, yani dakika chache ambazo zilikuwa zimepita, aliweza kuachia pia hii video ambayo unaweza kuwa unaiona ni audio, lakini imetengenezwa kwa mfumo wa motion. Wale ambao wanatengeneza graphics, nadhani mwana HAS_BILLION popote pale ulipo wewe unafahamu, lakini pia mimi nasisitizaga tu uzuri ya kwamba kwa kuwa wewe unafahamu, basi waambie na wenzako kwa njia ya comment hapo chini ya kwamba hii graphics inaitwaje ya kuifanya audio iwe inacheza, lakini pia kufikisha ule ujumbe ambao ulikuwa umeulenga kwa walengwa mahususi. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuachia hii nayo imerebiwa na ina kile kitu kama kile kile, social media platforms ni zile zile, lakini imeongezewa tu sauti ya kwamba unaweza ukaisikia, lakini pia kisidi ambacho kinazunguka kama pia ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukaona namna ambavyo kinazunguka. Akava ya hii ni Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Tunaona ZUCHU amemwekea kibega fulani hivi Diamond Platnumz kama ambavyo mwana HAS_BILLION pia unaweza ukawa unaona, na then Diamond akamalizia kwa kuweka caption pia ambayo imeandikwa hivi: available on all digital platforms now, so link in bio, na akamtagi at official ZUCHU na akajitagi kwamba featuring Lion, na akaweka hashtag ya litawachoma, akaweka pia hashtag ya side to side. Na mara baada ya risali moja kupita pia akaachia hii hapa, alianza kukata vipande ambavyo vinahusisha wasanii husika. Kwa mfano hiki kipande ambacho nakiona hapa ni kipande ambacho kinamhusisha ZUCHU akiwa anaimba sehemu yake, lakini pia kipande hiki nacho pia ni kipande ambacho kinamhusisha Diamond Platnumz mwenyewe akiwa anaimba. Sasa kuna caption ambayo aliandika hapa ambayo ni tofauti na zile caption ambazo nimekusomea. Unaweza kuwa unaisoma hapa na ngoja nisome pia na mimi. Jumapili ya leo ni ndefu sana, yani ni ya side to side, na hashtag litawachoma, akamtagi at official ZUCHU featuring na akasema Lion, akaweka emoji ya Simba, link in bio. Mara baada ya kuweza kumaliza hiki ambacho tunaweza tukawa tunakiona hapa sasa, dakika chache pia akapost kitu kingine ambacho unaweza kuwa unakiona, hatuna haja kukielezea, ni vile ameshaielezea, lakini pia labda nikusomee hii caption ambayo ameandika. Amesema hapa kwenye ngodo hapa ndiyo nataka mnioneshe nizione hizo ngodo igwa za leo Jumapili hii, na hashtag ya litawachoma. Akamtagi at official ZUCHU, akamtagi at Diamond Platnumz na akasema link in the bio.
Sasa kuna kitu ambacho inabidi ukifahamu, ambacho hiki ni kipi ambacho unaweza ukawa unakiona hapa. Wameandika Zuchu featuring Diamond Platnumz, wakasema litawachoma, na nyingine wakasema Cheche. Akasema I told you we have a long Sunday and we call it a side to side Sunday. Akamtag at official Zuchu is about to drop another one featuring Lion, hashtag Cheche, na hii inaitwa double release, na wakaiweka hashtag side to side, wakamtagi at official Zuchu na wakatagi featuring at hits only na hashtag pia WCB for the life. Sasa nimejaribu kusoma hii for life kwa kile ambacho waweza ukiandika wao wamesema kwamba wanaachia ngoma mbili mpigo, kitu ambacho of course imekuwa ni surprise sana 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 sana, lakini kwa bahati nzuri nimepata pia time ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Zuchu kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona, na Zuchu amekuja kuelezea uhalisia sasa wa kile ambacho kinaendelea. Hiki ambacho nakiona hapa ndo ambacho kimeandikwa na Zuchu mwenyewe. Amesema I present it to you hashtag side to side project yangu inayoambatanisha nyimbo mbili nilizomshirikisha Simba, akamtarget Diamond Platnumz na kuweka emoji ya kushukuru kwamba I'm so grateful. Dropping another one featuring Lion, hashtag Cheche, and it will be a double release. Akaweka hashtag ya side to side na hashtag ya WCB for life. Hii ni post ambayo Zuchu ameweza kuiweka na pia mimi nimepata airtime ya kuweza kuiona, ningesema inabidi nikusogezee mwana HAS_BILLION uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye akaunti ya Zuchu, lakini pia kwa kila ambacho yeye ameweza kukipromote kwa kutumia mtandao wake wa Instagram. Lakini pia dakika mbili tu ambazo zimepita, nadhani mnaweza mkawa mnaiona hapa, ameweza kuachia hii ya Cheche. Amesema the waiting is over, na kukaribisha kusikiliza wimbo wangu mpya wa Cheche featuring Diamond Platnumz is out and you can link my bio. Akasema available on all digital platforms. Huu ndio wimbo ambao unaenda kwa jina la Cheche, na kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnauona pembezoni anaonekana Diamond Platnumz na pembezoni pia anaonekana Zuchu, na amesema is all available in all digital platforms. Kikubwa zaidi ambacho nitamani kufahamu ni kwamba Zuchu ameachia nyimbo mbili mpigo. Wimbo wa kwanza unaenda kwa jina la Litawachoma. Huu ni wimbo ambao tayari nilikuwa nishausogeza kwako, Litawachoma, lakini pia wimbo wa pili ndio huu wimbo ambao unaenda kwa jina la Cheche. Kama umepata time ya kuweza kusikiliza, unaweza kuniambia kwa upande wako ni wimbo gani ambao Zuchu ameachia kama wimbo mkali kuliko wimbo mwingine between Cheche pamoja na Litawachoma. Niambie kwenye comment, nami nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita ta.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.